Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uweza, ninakata hiyo kamba, naikata kwa jina la Yesu Kristo. Kata kabisa, maana imeandikwa, maana imeandikwa, kamba zote za kuzimu na kamba zote za mauti Bwana Mungu atazikata kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikata hiyo kamba. Haya, mwacheni binti huyu, mwache, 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 mwache kwa jina la Yesu Kristo. Kata kabisa, kata yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na miguu yake ulikuwa umeweka miguuni, kata jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza, ninakuhimidi kwa sababu ya binti huyu. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya mamlaka yako. Binti, kombolewa kwa jina la Yesu, kombolewa kwa jina la Yesu. Njoo! Tua kwenye madhabahu ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nimwekee ulinzi sasa. Simama nimwekee ulinzi. Nakuwekea ulinzi kwa jina la Yesu Kristo, ulinzi wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu. Nyie wachawi, hamna nguvu tena juu yake, hamna uweza juu yake tena, kwa jina la Yesu Kristo. Hamna nguvu, hamna uweza, hamna mamlaka. Nyie wachawi, hiyo alama yenu hiyo mlikuwa mmeiweka, naweka moto, naifuta hiyo alama, naifuta hiyo alama, maana imeandikwa kila pando lililopandwa Baba mbinguni litang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kabisa, ng'oa hizo alama zote, ng'oa zote, tupa kwenye tanuru la moto kwa jina la Yesu Kristo. Kombolewa kwa jina la Yesu, kombolewa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje? Usio unalala bila kuomba. Sawa? Ukilala unaomba, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hiyo ni Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana wanafanya kituo. Biblia inasema unapojua mahali uketipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa hiyo ni lazima uombe. Sawa? Unasali hata ile Baba yetu aliye mbinguni. Alafu ndio unalala. Sawa?